Habari za leo Wananyasa. Katibu wa kanda ya Nyasa Grace Shio, nimepata tena fursa nyingine ya kuzungumza na ninyi. Kwanza napenda kuwapongeza wote kwa kushiriki kikamilifu kujiandikisha kwenye daftari la mkazi kuanzia Rukwa mpaka Iringa. Wananchi wamejitokeza, wanachadema wamejitokeza kwa wingi na wamejiandikisha. Kwa hivyo tunawashukuru na kuwapongeza sana kwa kutimiza wajibu wenu wa kujiandikisha na kuwa tayari kwa ajili ya uchaguzi wa tarehe 27 Novemba. Nimeona tuzungumze tena leo tukumbushane matukio muhimu yaliyoko mbele yetu. Kama mnavyofahamu, mwongozo wa waziri umeelekeza kwamba fomu za kugombea zitachukuliwa kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 1 Novemba, kwa maana siku 7. Na sisi kama kanda ya Nyasa, kwa umuhimu na upekee wa uchaguzi huu tumeweka nguvu na tunawataka na kuwaomba wanachama wetu wote, wagombea wetu wote tuweze kuchukua fomu kwa pamoja tarehe 26 tuwe tumechukua fomu. Kwa hivyo kila mmoja tarehe ya kuchukua fomu kwa mwananyasa ni tarehe 26, na tutapata utulivu wa kuzijaza fomu hizo na kuzirejesha tarehe 30 mwezi huu wa 10. Kwa hivyo tuzingatie hizo tarehe. Kanda yetu ya Nyasa tunakwenda na hizo tarehe na tunazo sababu maalum. Na kisha swala lingine ni kwamba kuanzia sasa hivi tuweze kufuatilia kwenye vituo majina yamebandikwa, tuhakikishe kila kituo majina yamebandikwa kwa usahihi, tupitie hayo majina na tuweze kuweka mapingamizi pale ambapo tunaona inafaa. Kwa mfano, unaweza ukakuta mtu sio mkazi wa eneo hilo, tafadhali weka pingamizi. Unaweza ukakuta vijana wadogo umri chini ya miaka 18 wameandikishwa, tafadhali weka pingamizi. Lakini pia kuna watu ambao sio raia na wamejiandikisha, weka pingamizi. Kwa hivyo kila mmoja, kila mkazi apitie kwenye kituo aweze kusoma kwa makini majina yaliyobandikwa na kuweka mapingamizi. Zoezi la mapingamizi litaenda mpaka tarehe 28. Kwa hivyo bado hapo kutakuwa kuna nafasi ya kuweka pingamizi, kufuatilia majibu ya pingamizi na kukata rufaa kama mtu hataridhika na majibu yatakayotolewa baada ya kuweka pingamizi. Na mwisho kabisa tuendelee kuwakaribisha wote wanaopenda kugombea kupitia Chadema. Milango iko wazi, nafasi zipo, karibuni mgombee, karibuni mgombee kwenye chama ambacho kimejidhatiti kushinda, kimejidhatiti kurudisha madaraka kwa wananchi. Karibuni sana na Mungu awabariki.